Kwa habari ya utumishi watakatifu wa Mungu, Biblia inasema katika kitabu Warumi 6 ule mstari wa 22, mkisha kufanywa huru na kufanywa watumwa wa Yesu Kristo, huko ndiko kutakaswa.
Amen.
Utumishi una viwango. Utumishi una viwango. Sio tu ili mradi unamtumikia. Mungu wetu anataka tufikie ngazi ya kuwa watumwa. Mtu hafanyi jambo lake mwenyewe. Mtumwa hakuna ambapo atakapoelekezwa kwamba nenda huku akajiuliza kwamba kwa nini niende huku. Hana sababu ya maswali. Sisi ni watumwa wa Yesu Kristo. Tunatakiwa tuwe na ile hali ya utayari wakati wote. Ina maana wewe sio mpevu katika imani, sio mtumwa wa Yesu Kristo. Ukiwa mtumwa wa Yesu Kristo hutapangiwa zamu. Ukiwa mtumwa wa Yesu Kristo hutataka wapange kwamba twende tukahubiri, na pale ambapo viongozi wamepanga utaungana nao. Hutakuwa mpinzani, maana wengine wanakuwa wapinzani hata wakuwashawishi wengine wasifanye. We atachanga mwenyewe, mimi sitoi hata 100. Sasa hapo anashawishi na wengine, kwa sababu yeye ana roho ya uasi ndani, hana roho ya utumwa. Anataka kuhamasisha hiyo mbegu kwa watu wengine ili tusifikie malengo. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kama wewe umegoma, lakini Mungu ana watu wengi. Mungu atainua watu wengine, kwa sababu Mungu anao watu wengi. Katika muda huu mchache uliopewa kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa uaminifu wengine, kwa sababu Mungu anao watu wengi. Haleluya. Wamama tuliopo mahali hapa, tunatakiwa tutambue kwamba Mungu wetu anataka tutumike kama watumwa. Na Biblia ndivyo inavyotuambia kwamba sisi ni watumwa tusio na faida. Katika muda huu mchache uliopewa kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Shikamana na wachungaji wako, ambatana na wachungaji. Hata ikiwezekana muulize mchungaji wako, hivi mwezi huu ulikuwa unataka nini kifanyike? Kama una uwezo wa kufanya wewe kama wewe unafanya, lakini kama unataka washirikishe wengine unawashirikisha. Haleluya. Mungu wetu anatutaka tutumike. Twende tukamwangalie mwanamke huyu Hana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, tuanzie na mstari ule wa 6.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6, nasoma katika jina la Yesu. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa katika hiki kitabu cha Samueli tunakutana na mwanamke Hana. Mwanamke Hana alikuwa amefungwa tumbo. Katika hali ya kuchokozwa na yule mwanamke, alikutana na mume mwenye maneno mazuri ambayo pengine yangeweza kupoteza muujiza wake kama yeye asingekuwa makini na kuangalia kile ambacho anakihitaji. Mwanamke huyu Hana aliamua kwenda hekaluni Kuomba. Japo aliambiwa maneno mazuri na mume wake kwamba je, mimi sio bora kwako kuliko watoto 10? Kwa mwingine hayo maneno tu yangemfanya pengine ainuke na kwenda kugombana tena na yule mwanamke kwamba huwezi ukanisumbua bwana, huniambii kitu, mimi hapa unavyoniona mimi ndio kila kitu kwa yule mwanaume. Lakini Biblia inatuambia wazi kwamba aliondoka na kwenda hekaluni, akaenda kuomba. Nako kule akakutana na kikwazo cha mchungaji wake. Anasema, wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Akaanza Hana kumuhubiri yule mchungaji wake akisema kwamba usimzanie kwamba mjakazi wako kwamba ni mtu asiyefaa kitu, ni mwanamke niliyejaa na huzuni. Ndipo yule mchungaji akatamka neno la kwamba Mungu akupe sawasawa na uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona lakini Hana alikuwa makini katika kuomba kwake, aligusa mahitaji ya Mungu. Aliangalia kwamba mahitaji ya Mungu ni nini. Mahitaji ya Mungu ilikuwa ni watumishi. Watumishi walikuwa wanahitajika kwenye nyumba ya Mungu watakaomtumikia, ambao Mungu ataweka kusudi lake, atalisimamisha jina lake. Kupitia huyo watu wengine wataweza kumtambua na kumjua. Ndipo Mungu akawa wa ajabu sana. Mungu ukigusa mahitaji yake hacheleweshi majibu yake. Wanawake wote ambao wanajua habari ya utumishi ndani ya kanisa, wanaosimama na wachungaji, wana majibu juu ya hili. Wamemuona Mungu katika maeneo mbalimbali. Na ndio maana wengine wakiwa wanashuhudia kwamba Mungu amefanya hivi, wanawake wengine wanasema, huyu Mungu ni akina fulani tu, mbona mimi nimeomba sana hanijibu? Unaomba tofauti. Badilisha mtazamo wako. Omba maombi ambayo yatakuwa kumgusa Mungu. Fanya vitu ambavyo ni vya kumgusa Mungu ndani ya kanisa. Angalia shida ambayo ipo ndani ya kanisa. Ikiwa kuna shida ya viti, basi si kwamba ununue viti vyote. Hata kama ukifanya kimoja, unakuwa umezigusa mbingu. Mbingu zinakuwa zinatambua kwamba kuna mtu anayetuelewa, anayefanya kazi pamoja na sisi, anayetembea pamoja na sisi. Lazima itaachiliwa baraka kwako ya kitumishi. Ukisimama pamoja na mchungaji, ukifanya vile vitu vya pamoja vya kumtegemeza mchungaji, Mungu hatanyamaza. Lazima atafanya kitu kwa ajili yako. Na hata ukifanya vile vya kwako peke yako, na wapo wengine hapa hata wamekuwa viongozi, wametoka mikoani kuja mahali hapa kujifunza, lakini bado wengine hawakufahamu hata kwa mchungaji wao. Hiyo ni aibu kubwa. Lazima kama mama upafahamu nyumbani kwa mchungaji wako. Hata kama huna kikubwa, unaweza ukanunua tu hata chumvi za shilingi 1000. Wewe unaweza ukadharau, lakini kumbe ni kitu kikubwa kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya. Maana anapokuwa na mapungufu hawezi akaomba vizuri, hawezi akatiririka. Anaweza akawepo katika hali ya kuomba huku baada mawazo yanamjia kwamba chumvi hamna, kiberiti hamna. Unaweza ukadharau, lakini sisi huku kwetu kunauzwa viberiti shilingi 500. Unaweza ukanunua hata viberiti vya 500, ukanunua hata chumvi, ukafanya chochote kwa ajili ya mchungaji wako. Mungu hata nyamaza kimya. Katika hili mimi nimemuona sana. Nimemuona sana Mungu. Nimemuona sana. Kwa sababu mimi nimekuwa marafiki wa marafiki wa Mungu. Amen. Unanielewa kanisa? Nimekuwa marafiki wa rafiki wa Mungu. Hawa wachungaji ni marafiki za Mungu. Nami katika kidogo kile nilicho nacho nimeamua kushikana na wachungaji. Kuna sehemu nyingine nimenunua bati. Kuna sehemu nyingine nimenunua viwanja. Kuna sehemu nyingine nimeezeka mabati yote. Kuna sehemu nyingine nimefanya kununua viti. Kuna sehemu nyingine nimenunua vyombo, hata kama sijanunua vyote. Lakini nimekuwa sehemu ya marafiki wa Mungu. Ninaamini kupitia wao Mungu anaonekana kwangu. Hata kama anafanya kidogo, lakini kile kidogo kinaonekana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa karibu. Haleluya. Hasa pale unapokuwa umemgusa.
Tumekuwa wanawake na imani potofu. Mara nyingi unakuta wanawake wanasema, kazi ya kununua kiwanja ni ya mwanaume, kazi ya kujenga ni ya mwanaume. Sio kweli. Kujenga hakuna jinsia, kununua kiwanja hakuna jinsia, kufanya vitu vikubwa hakuna jinsia. Nguvu iliyoko ndani ndio inayotambulisha kwamba huyu ni mwanamke wa thamani. Tusidanganyane, tusidanganyane wanawake kusema wanawake wa thamani. Haleluya, amen. Wa thamani katika lipi? Nguvu iliyoko ndani, vile vitu unavyofanya ndivyo vinavyokudhihirisha kwamba wewe ni wa thamani, ndivyo vinavyokutambulisha kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni mwanamke wa nguvu. Mimi hapa hata kama sijatangaza kwamba malkia wa nguvu, najitambua mwenyewe kwamba mimi ni malkia wa nguvu. Haleluya, haleluya! Nisikie shangwe za malkia wa nguvu, nisikie kelele za malkia wa nguvu, nisikie kelele. Haleluya! Lazima ujitambue. Nimesema kwenye kitabu cha Mithali, jamani, kitabu cha Mithali ukitaka kusoma Mithali 31 imemuelezea mwanamke kila kitu, hakuna ilichosaza, kwamba huyu ni mwanamke wa hadhi na nguvu ambaye hakosi kupata mapato mikononi mwake. Mwanamke wa hadhi na nguvu, sio kwamba eti mwanamke labda ana mishepu, ana minyamanyama, ni mtu ambaye anasema mimi ni mrembo, hakuna cha urembo wala nini. Mwanamke wa hadhi na nguvu, ile nguvu iliyoko ndani yako inayofanya vitu, hiyo ndio ambayo inakutambulisha, inakutambulisha kwamba wewe ni mwanamke. Watu wakipita pale wanasema hii nyumba amejenga mwanamke. Ile nguvu inakutambulisha kwamba wewe ni malkia wa nguvu, kwamba wewe ni wa thamani, kwamba wewe unashikana na watumishi wa Mungu. Fanya sehemu yako, usijikunje kila wakati kwamba kusema mimi siwezi. Biblia inasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona kwamba wewe hakutoweza, utakuwa hakutoweza siku zote. Utabaki unapiga kelele, jamani, mpaka sasa hivi nimepata hata wajukuu, lakini ndio kwanza mume wangu hana habari, mume wangu bomu, mume wangu yani kichwa maji, hata mshipa umsimami. Jamani, wewe kama mwenye akili, kama wewe sio bomu, si ungefanya wewe jamani? Si ungefanya wewe? Nimesema mwanamke hazuiliwi, ujenzi hauzuiliwi na jinsia. Kununua gari hakuzuiliwi na jinsia. Kujenga nyumba hakuzuiliwi na jinsia. Mwanamke wa Biblia au mwanamke wa Mithali 31 au mwanamke wa hadhi na nguvu, ile hadhi sio ndio inayomtambulisha. Vitendo ndivyo vinavyomtambulisha. Hapa tumesema leo tunazindua jina la umoja wetu wa kina mama, Woman of Action, wanawake wa vitendo, sio wanawake wa tungo tata. Upo hapo? Upo hapo? Sio wanawake wa tungo tata, sio wanawake majeuri, sio wanawake ambao hawajitambui, sio wanawake wenye dharau, ni wanawake wa vitendo. Na mara nyingi mwanamke wa vitendo huwezi ukamkuta anapiga piga soga zisizokuwa na maana. Huwezi ukamkuta anakaa barazani pa wenye mizaha. Huwezi ukamkuta anasengenya sengenya watu. Huwezi ukamkuta anasimama na kusema mimi yani basi tu jamani, nipo tu hapa basi nifanyeje? Si nimezaa. Nimezaa nifanyeje? Basi tu nipo kwenye hii ndoa kwa sababu ya watoto. Mwanamke wa vitendo, ndoa yake haishikiliwi na watoto. Haleluya! Inashikiliwa na upendo, inashikiliwa na nguvu. Haleluya! Lazima kama sisi wanawake tuonyeshe kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Miaka ya nyuma kulikuwa na sisi nguvu ambayo ilizofisha wanawake. Na ndio maana miaka ya nyuma wanawake walikuwa wasomeshwi, walikuwa wanasomeshwa wanaume. Miaka ya nyuma walikuwa wanasema kwa mwanamke ni wa kuolewa, mwanamke ni wa kuzaa. Ashukuriwe Mungu wa Yesu Kristo ambaye alikuja kukivunja hiki kiambaza cha kuzofisha nguvu ya mwanamke.
Lakini sasa hivi mwanamke anaweza akasimama imara, anaweza akafanya makubwa, anaweza akatenda vikubwa, anaweza akafanya vitu vya ajabu, kwa sababu nguvu iko ndani yake. Mwanamke wa hadhi na nguvu. Nguvu ndio inamtambulisha. Hamtambulishi maneno mengi. Maanake mwingine unaweza kukutana naye leo hii, lakini leo hii ukafahamu kila kitu cha nyumbani kwake. Akianza kupiga yani mpaka unasikia kelele, yani kama vile hana mtu wa kumsimulia. Akikushika wewe basi hata kama ulikuwa na haraka, yani hapo sijui ujinyanyue namna gani. Mwanamke wa vitendo jamani, hana maneno mengi. Ana vitendo. Anafanya kazi, anajua kwa makusudi ambayo Mungu ameweka ndani yake. Mungu ameweka vitu. Na Mungu sisi wanawake ametupa nafasi nzuri, tena nafasi kubwa, tena nafasi ya kujitambua ya kwamba sisi tushikamane na wachungaji, tufanye vitu vilivyo sahihi, tutembee katika uweza wa Mungu, tutembee katika maisha ya utakatifu ambayo hayatalitukana jina la Bwana. Haleluya. Huyu mwanamke Hana alitambua uhitaji wa Mungu ndani ya kanisa, ndipo alipoamua kumtoa mtoto wake. Jamani, fikirieni sana kwamba kama ungelikuwa ni wewe, hujapata mtoto kwa miaka mingi, alafu unasema huyo mtoto nitamtoa. Ukiwa unasimulia inaonekana kama jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida. Na yule mtoto baada ya miaka miwili alimpeleka wapi? Mtoto wa miaka miwili ni mdogo, bado anamhitaji mama. Lakini kwa sababu aliamua kumtoa, Mungu akafungua, akaendelea kupata na watoto wengine. Haleluya. Hivyo wewe ukisimama na mchungaji kule uliko, utaiona baraka. Na mwaka mwingine utakapokuja hapa utasema kwamba jamani, nilichokuwa nakisema, nilichohubiriwa mwaka jana kilikuwa ni kweli. Na hasa watumishi ambao ni viongozi ndani ya kanisa, wanawake ambao wapo mahali hapa, wao ndio wanatakiwa wabebe ili furushi, kwa sababu mama mchungaji hawezi akafika kule akaanza kujielezea, jamani, tumefundishwa kule kwamba muwe mnatutegemeza, muwe mnaninunulia hata nguo ninapoenda Dar es Salaam, wamama wenzetu kule wanavaa sana. Mwenyekiti wa wamama aliyepo mahali hapa ndiye anayeweza kusimama kwamba kwa kumsemea vizuri mchungaji na mchungaji akapata baraka za kitumishi ndani yake, na wewe lazima za kwako zitakuja, kwa sababu ukishughulika na mambo ya Mungu, Mungu atashughulika na mambo yako. Usiseme si tulikuwa na mama mchungaji, mama mchungaji ndio aongee mwenyewe. Hapana wapendwa, lazima tufuate taratibu. Sisi ni watumishi, sio wavurugu, ni watumishi wa taratibu. Haiwezekani mama mchungaji kule akaanza jamani kupambana kwamba tumefundishwa jamani, yaani muwe mnakuja kule kwangu kufanya usafi, muwe mnakuja kufua nguo za mchungaji. Hapana, sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuelewe kwamba kuna baraka kwenye kutumika, kwamba umeshindwa kipesa, umeshindwa hata kwenda kufua nguo za mchungaji. Wewe mama mwenyekiti uliyepo hapa umeshindwa kwenda kuwaelekeza vijana kwamba jamani, mpangiane zamu, tukifua nguo mwe mnaenda kunyosha nguo za mchungaji. Ina maana ukisimama hivyo umesimama pamoja na mchungaji, umefanya kazi ya kichungaji, utapata thawabu ya kichungaji kule tunakokwenda. Haleluya. Ila kama unataka kuishia hapa hapa, hayo mpendwa hayakuhusu, maana utapoteza muda. Lakini kama umeamua kwenda mbinguni, kama umeamua kumtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda, sio kwa moyo wa kulazimishwa, utashikamana na mchungaji wako kwa vitendo. Wewe ni mwanamke wa vitendo, sio mwanamke wa maneno. Sio kusema tu tulipanga hata mwaka jana. Unaangalia kuna jambo ambalo unataka uende mbali, unatakiwa uwashirikishe na wengine. Kuna jambo ambalo unajua unalimudu mwenyewe, lifanye mwenyewe. Thawabu ni ya kwako wewe. Umtumikie Mungu kwa moyo wa upendo. Ukishikamana na mchungaji wako, hakuna kitu kitakachoharibika. Utasimama na kila kitu kitaenda sawa. Kwani ninaamini kabisa kanisa lolote ambalo lina wanawake lina maendeleo. Haleluya. Labda hao wanawake wao wamelala.
Lakini Biblia inavyosema katika kitabu cha Mithali 31 kwamba taa yao haizimiki. Hao ambao taa yao haizimiki sio wanawake wa kawaida. Ni wanawake ambao ni washindi, ni wanawake ambao wanajitambua, ni wanawake wanaojielewa, ni wanawake wanaotamani kwenda mbele. Ila wanawake ambao taa zao zinazima au hawana chochote, hata ukiwauliza, ukimwambia hivi, jamani, mwezi ujao naomba tupange jamani, twende hata pale nani sokoni tukahubiri. Sasa habari ya kuhubiri hiyo mnayo ninyi wenyewe, hiyo mtahubiri tu, mtahubiri. Anajiona kwamba kuhubiri ni kwa watu fulani. Biblia imesema ni kwa wote. Nimesema hakuna jinsia, ni kwa mwanamke na mwanaume. Haleluya! Ukimtumikia Mungu vizuri, hakika utafurahia utumishi wako. Na kama Mungu ameliweka ndani kusudi la kutimiza maono ya mchungaji, utafanya kiwepesi zaidi, hutasukumwa. Waumini wa mama hawatasema viongozi wetu hawajatutangazia. Kila wakati utakuwa vizuri kusimama na hili, kusimama na hili, kama vile kwenye nyumba zetu ambavyo tunasema mwanamke anaweza kafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Anaweza kawa anafua hapa, ameweka jiko, anakoroga uji wa mtoto hapa, anafanya kitu kingine hapa, pengine anafanya huku anaongeza mkaa, anafanya shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Ndio neema ambayo sisi tumepewa. Vivyo hivyo hata ndani ya kanisa, sisi ndio ambao tunatakiwa tuwe kipaumbele. Kikiisha hiki tunaanza hiki, kikiisha hiki tunaanza hiki. Ila ndio maana nimesema kwamba Mithali 31 hakuna ilichosaza. Imesema huyu mwanamke asikose kupata mapato. Mwanamke ambaye anajua kutafuta pesa, anayeijua pesa, mara nyingi hata matumizi yake anajua kuyatumia, si ndio jamani? Anajua hela ilivyo ngumu. Lakini asiyejua utasikia anasema, yani huyu mwanaume yani ananipa 10,000 tu hata haitoshi. We kama unayo hiyo siongezea. Si uongezee kama unayo. Tafuta ili uweze kumtumikia Mungu vizuri. Haleluya. Hata kama ukifunga karanga unaweza ukafanikiwa. Hapo hapo kwenye karanga ukawa unatoa zaka, unatoa michango, inakumudu kwenye maisha yako, basi unaweza ukakuta Mungu anakutoa hatua hatua kwenda hatua nyingine. Ukatoka hapo ukaanza kufanya kitu kingine, ukatoka kwenye hicho ukaanza kufanya kitu kingine, na ukajifunza hata kuweka akiba. Haleluya. Maana Biblia haijasaza chochote, kila kitu imeongea, hata habari ya kuweka akiba. Amen. Tunakumbuka jinsi ambavyo Yesu aliwalisha watu wangapi? 5,000. Ilikuwa ni samaki kiasi gani na mikate mingapi? Mikate mitano, samaki wawili. Haleluya. Tunaambiwa kwamba walikula, walikula, walisaza. Walivyosaza walienda kumwaga. Walienda kufanyaje? Baada ya kukusanya vikapu 12. Hapo Yesu anatufundisha kwamba unapokuwa unakula usio unamwaga. Haleluya. Vile vile unapokuwa na pesa usio unatumia zote. Weka kwenye kikapu cha NMB. Weka kikapu kwenye kikapu cha vikoba, ndio. Weka kwenye kikapu cha, weka kwenye kikapu cha, vipo vikapu vingi, CRDB, NMB. Ehe. Sasa kuna wengine wanakula zote. Hata likitokea tatizo utasikia, mchungaji, mchungaji nisaidie. Nini? Yaani mwanangu anaumwa mchungaji, mwanangu. Kwa hiyo kama mwanao anaumwa nifanyeje? Mimi hapa ni maombi tu. Haleluya. Habari ya akiba ni wewe ndio ujue unaweka vikoba, unaweka NMB, unaweka ndio. Sasa tena unaenda kwa mchungaji, jamani, hiyo hiyo pengine hela uliotoa fungu la 10 wiki iliyopita ulitoa shilingi 4,000, alafu unaenda kumwambia mchungaji shilingi 20,000, mchungaji shilingi 20,000. Jifunze na wewe kuweka akiba. Amen. Biblia hakuna ilichosaza.
Kila kitu imekiweka wazi. Amen. Jifunze kuwa makini kwamba hata kama ikitoka dharura unapaa kukimbilia, kwa sababu ni wewe ni mpako mafuta wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana. Hutakiwi kulizalilisha hilo jina la Bwana. Amen. Kama wakati huu huna, ieleweke, lakini kuna wengine ambao wanakuwa nazo lakini wanafanyaje? Wanakula zote. Lakini Yesu Kristo ndiye aliyetufundisha kwamba aliweka kwenye vikapu 12, kwamba unaweza ukaweka NMB, ukaweka CRDB, kwenye kikapu chochote unachokitaka, ili tu shida inapotokea usiwe mtu wa kuhangaika na kutangatanga. Mtu yoyote anayemjua Mungu, anayemtumikia Mungu, anayeshikamana na Mungu, Mungu hataacha kumwaga baraka juu yake. Haleluya. Tujifunze siku hii ya leo kwamba mwanamke, kama ulikuwa unajiona kwamba we ni mwanamke wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Sio wa kawaida kwa sababu umelibeba jina la Bwana. Ndio maana nilitangulia kusema kwamba jamani, wanawake wote ambao ni wachungaji tuwapigie makofi, kwa sababu wanawake wachungaji wamethubutu, wamejua kusudi ambalo liko ndani yao. Hawajasema mimi siwezi, mimi ni mwanamke. Mwingine anasema wewe, mimi ni mwanamke, mimi nitachungaje? Kwa habari ya utumishi haina jinsia. Kila mmoja anatakiwa asimame kwenye zamu yake. Kwenye daladala unakuta kila sehemu wameandika abiria chunga mzigo wako. Maana yake hapo tena usianze kumuuliza mwingine, abiria chunga mzigo wako. Na wewe mtakatifu wa Bwana uliyepo mahali hapa, chunga mzigo wako. Eneo lako la kazi ulilopewa litendee haki. Fanya kwa usahihi, fanya kwa kumaanisha, usiwe muigizaji. Maana waigizaji wamo ndani ya kanisa wanaotaka mama askofu anione. Unaweza ukashangaa tupo hapa kwenye maombi. Sasa hiki kitu niliwahi kukiona kipindi fulani. Unakuta askofu yuko huku, wenye maombi wapo hapa, walikuwa wanaendelea kuomba kuomba. Huyu mwingine pengine amemchukua na mwingine anapiga story pale, lakini akisikia tu mlango unafunguka, utasikia oh baba, oh Mungu, oh. Jamani, yanatoka wapi? Omba hata kama askofu hakuoni. Kwani askofu ana mbingu ya kupeleka? Omba wewe kama wewe. Wapo watu wanataka askofu awaone au mama askofu awaone. Mimi sina mbingu mimi ya kukupeleka. Kama unafanya hivyo hapa, uko nyumbani kwako, ndio hao wanatusumbua. Utasikia mama mchungaji, yani pengine ana kikohozi tu, lakini utasikia yani usione hivi, wewe acha tu. Nimeamka saa 9. Nimeamka saa 9 mama mchungaji. Yani sauti nimeomba kweli. Lakini unakuta nini? Kama hapa anafanya usanii, huko nyumbani kwake tuna uhakika kama ameomba kweli. Huyu ana kikohozi tu, hamna chochote. Na mara nyingi mtu yoyote ambaye anaomba kweli hana maneno mengi. Nimesema ni mwanamke wa vitendo. Hawezi akatangaza kwamba ona nimeamka saa 9. Kwa hiyo kama umeamka saa 9 tufanyeje? Umeamka saa 9, kama ni kweli basi Mungu wako ndiye anayekubariki. Haifai kutangaza matangazo. Sisi ni wanawake wa vitendo. Sisi sio wanawake wa maneno. Ukijitambua kwamba we ni mwanamke wa vitendo, utafanya vitu vyako kimya kimya. Watu wataanza kusema, jamani, mmemwona mama fulani? Simuone vile. Yaani kama vile afanye chochote. Lakini umeona ile daladala ya kwake huyo mwanamke, kwa sababu nguvu ile ndio inayomtambulisha. Unasema unamuona yule mwanamke, ile nyumba pale ya kwake, ni kwa sababu ya ile nguvu inayomtambulisha. Ni mwanamke wa vitendo. Haleluya. Roho Mtakatifu akuhimize siku ya leo ukatambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu unayetakiwa kusimama pamoja na mchungaji. Katika hali hiyo unatakiwa ubadilike. Kama ulikuwa unasinzia ndani ya kanisa, taa yako ilikuwa haiwaki, ulikuwa huonyeshi nguvu zako alizoziweka Mungu ndani, unataka mpaka ufe nazo, hujachelewa. Hujachelewa. Unaweza kuanza upya sasa. Unaweza kuanza kusimama pamoja na marafiki wa Mungu. Unaweza kumtumikia Mungu. Unaweza kuonekana kwenye kazi mbalimbali. Hata kama ulikuwa unaona kwamba kazi za vioo ni za kina fulani, ambao unaona kwamba wao ndio hawana uchumi mzuri, Kama usipomjua Mungu unaweza ukaona ni sawa unachokifanya. Lakini kama unamjua Mungu, unajua sehemu yoyote wewe unaingia, unahusika kufanya ili siku moja ukamwone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame.